Kiungo mshambuliaji Jean Charles Ahoua, yeye ni mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory
Jambo Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024-2025. Kwa wahisani wetu tutakupa taarifa ya upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 0757599666.
Coast, bwana mdogo tu lakini fundi haswa, ndiye Simba amemtambulisha leo hii akiwa ni miongoni mwa wachezaji wao wapya kwa msimu wa 2024-25. Mchezaji huyu kutoka Ivory Coast, umri wake ni miaka 22. Yes, miaka 22 kwa sababu alizaliwa Februari mwaka 2002 na ndio maana umri wake ni miaka 22. Bado bwana mdogo lakini mwenye kipaji cha hali ya juu cha mchezo wa mpira wa miguu. Urefu wake ni yakadiriwa kuwa ni takriban futi 5 na nchi 7. Yes, lakini guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Yeah, foot ni kulia. Na msimu uliomalizika 2023-24 katika ligi kuu ya kule nchini Ivory Coast, yeye ndiye mchezaji aliyeonyesha uwezo wa hali ya juu na kutoa tuzo ya MVP, mchezaji bora kwa msimu 2023-24, akiwa katika klabu yake ya Stella Club. Yes, klabu yake ni Stella Club ambayo imemaliza katika ligi hiyo ikiwa katika nafasi ya 5, huku ikiwa imefunga mabao 39. Sasa kuona ni kwa namna gani huyu bwana mdogo yuko vizuri sana, ni mwenye kipaji cha hali ya juu, ikiwamo kutuliza mipira ya kwanza, kupiga chenga na kubwa zaidi kufanya maamuzi sahihi ya kufanya majaribio ya kufunga panapostahili. Ni mzuri katika kupiga mashuti ya mbali, lakini pia ni mzuri katika kutoa pasi saidizi kwa wenzake. Ana jicho la kuona vya ziada kabla mpira haujamfikia, sifa ambazo kwa kawaida wanaokuwa nazo hawa viungo wa ushambuliaji ndio msingi wa mashambulizi ya timu pindi inapobadilika kutoka kuzuia kwenda kushambulia, positive transition kwa kasi, na yeye kasi anayo, na kwa umri wake wa miaka 22 nishati anayo ya kutosha. Sasa uthibitisho juu ya yote hayo ni kwamba katika mabao 39 ambayo klabu yake ya Stella Club imefunga katika ligi kuu ya Ivory Coast ambayo inahusisha timu 16, mechi 30 kila moja kama ilivyo katika ligi kuu Tanzania bara, huyu Ahoua alifunga mabao 9, yeye peke yake alifunga mabao 9 kati ya 39. Lakini hiyo haitoshi, akatoa pasi saidizi za mabao 12, kwa ujumla akichangia mabao 21 kati ya mabao 39. Ambapo ukitaka kujua kiwango chake cha ufanisi cha mchango wa mabao utachukua hapa 21, chini utaweka mabao yote waliofunga ambao ni 39, zidisha kwa 100, utagundua ni mchango wa around asilimia 54, kwa sababu ni 53.86 plus around asilimia 54. Ni mchango wa hali ya juu mno, zaidi ya asilimia 50, wote ukitolewa na huyu huyu Ahoua ambaye ndio kwanza ana miaka 22. Kule katika ligi kuu ya Ivory Coast, bingwa ni klabu ya San Pedro, lakini timu kama ASEC Mimosas ambayo hivi karibuni tu ilitoka kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kufika hatua ya robo fainali, yenyewe katika ligi kuu ya Ivory Coast iliyotoka kumalizika ilimaliza katika nafasi ya 4 ikiwa na mabao iliyofunga, maana naangalia zaidi mabao. ASEC Mimosas pamoja na umahiri wao wote chini ya mwalimu Julien Chevalier Imemaliza ligi ikiwa imefunga mabao 31. Kwa lugha nyingine, haya mabao 21 aliyochangia Dogo Ahoua kwa klabu yake ya Stella Club, utagundua amezidiwa mabao 10 tu na timu nzima ya ASEC Mimosas. Nadhani unaelewa ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level. Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani Ahoua amekuwa katika kiwango bora sana katika msimu uliomalizika, msimu wa 2023-24. Sasa huyu Ahoua Simba wamempata, lakini wamempata kibabe, sio rahisi hata kidogo. Yes, msuli, nguvu ya kifedha kutoka kwa rais wao heshima Mo Dewji, kwa vyovyote vile umechukua nafasi kubwa katika kuhakikisha Simba inakipata kipaji hiki kutoka nchini Ivory Coast. Ni kwa sababu gani? Klabu nyingi kubwa barani Afrika zilikuwa zimeelekeza jicho kwa mchezaji huyu kwa sababu anashawishi, yupo kwenye kiwango bora sana, lakini kubwa zaidi umri wake miaka 22. Maana yake timu yoyote inayompata inaweza ikaingiza fedha nyingi ndani ya misimu michache ijayo, kwa sababu umri wa miaka 22 akiendeleza kile ambacho ametoka kukionyesha msimu uliomalizika 2023-24, maana yake klabu itakayompata inaweza kufanya biashara na kuingiza fedha nyingi zaidi kupitia yeye mchezaji huyu Ahoua mwenye kipaji cha aina yake. Matokeo yake, miongoni mwa klabu zilikuwa mbele sana katika kumhitaji Ahoua ni pamoja na wanafainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika 2023-24. Hawa sio wengine isipokuwa ni Esperance de Tunis ya kule nchini Tunisia. Wao ukwasi hawako vibaya sana, ndio, na wasifu wao katika michuano ya kimataifa hususan barani Afrika uko juu mno. Ni timu namba 2 kwa ubora barani Afrika hivi sasa baada ya Al Ahly ya Misri. Sasa wao waliwekeza nguvu kutaka kumsajili huyu Ahoua kutoka katika klabu ya Stella Club, lakini Simba ikashinda vita hiyo. Kwa hiyo unaweza ukafikiria walifanyaje mpaka wakampata, wakamshawishi kijana mdogo mwenye kipaji kuacha kwenda Esperance de Tunis, kuacha kwenda klabu nyingine mbalimbali zilizomhitaji, lakini akaja Tanzania katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bila shaka mbali na msuli wa kifedha, lakini ushawishi juu ya mipango ya Simba katika mechi za kimataifa. Ikumbukwe Simba msimu wa 24-25 wanakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Klabu anayotoka ya Stella Club haishiriki michuano yote ya kimataifa kwa sababu imemaliza ya 5 katika ligi kuu ya Ivory Coast. Lakini kingine kwa vyovyote vile ni masuala ya kiuchumi, masuala ya fedha, maslahi bora ambayo yamemhakikishia kuwa na malipo mazuri zaidi kuliko kwingine alikoahidiwa. Lakini kwenye football terms, kama nilivyotoka kueleza, Tanzania ina ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika hivi sasa. Tunisia ambako ipo Esperance de Tunis ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo mchezaji kama Ahoua anapima, anaona tofauti sio kubwa sana kwa viwango vya ubora vya CAF. Lakini lingine, anajua Tanzania ni kimbilio la raia wengi wa Ivory Coast katika siku za karibuni, kwa sababu wanamfikishia ujumbe mzuri kwamba soka lipo la kiwango cha juu, lakini pia kuna malipo mazuri, utulivu umetawala, na pia ni nchi ya wapenda soka. Ni burudani kwa wanasoka wanapokuwa uwanjani, wanaungwa mkono kwa kiasi kikubwa na mashabiki wa soka nchini, hususan katika klabu hizi mbili kongwe, Simba na Yanga. Sasa na yeye ameshawishika. Kwa sababu gani? Mchezaji bora ligi kuu ya Ivory Coast msimu kabla msimu uliopita alikuwa ni Stephane Aziz Ki. Wote tunafahamu vizuri Stephane Aziz Ki alitakiwa na klabu nyingi barani Afrika, lakini mwisho wa siku wa kujiunga na wananchi, klabu ya Yanga ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini msimu uliofuatia baada ya Aziz Ki kuwa MVP kule Ivory Coast, ambaye mwisho wa siku alitua Yanga, msimu uliofuatia baada ya Aziz Ki ni Peodoh Pacome Zouzoua akawa ndiye mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast. Na sasa ligi kuu Tanzania bara inapokea MVP mwingine. Huyu Pacome alikuwa MVP Ivory Coast baada ya Stephane Aziz Ki, alimrithi Aziz Ki. Sasa Ahoua naye amemrithi Pacome katika tuzo ya MVP. Kwa hiyo ni amemrithi Pacome aliyemrithi Stephane Aziz Ki. Naye sasa anakuja katika ligi kuu Tanzania bara, jambo chanya kabisa katika nchi yetu. Destination sahihi, mara sahihi kwa ajili ya kukuza kiwango chao cha soka, lakini pia kupata maslahi bora. Na ndicho kilichotokea kwa Ahoua, ametua. Sasa nini tunatarajia? Tunatarajia kwamba Simba itanufaika sana kwa ujio wake endapo tu ataonyesha kile kiwango alichokuwa akionyesha katika klabu yake ya Stella Club chini ya kocha Gervais, kwa sababu yeye katika cheza yao wakati mwingine walikuwa wakicheza baada ya golikipa ni wanacheza kwa mfumo wa 4-3-3. Yes, 4-3-3.
Yeye Ahoua wakati mwingine hucheza hapa kama miongoni mwa wale watatu viungo, lakini wakati mwingine baadhi ya mechi alikuwa akichezwa hapa mbele katika washambuliaji watatu wa juu, naye anawekwa kama mshambuliaji kinara, lakini cheza yake anaweza kucheza vyema kutokea upande wa kulia, kutokea upande wa kushoto, maeneo haya yote kwa ufupi ya kiushambuliaji, kiungo ushambuliaji, lakini ana advance na kwenda katika eneo la kuwa mshambuliaji msaidizi, supportive striker, pindi anaposhambulia. Na akiwa katika final third kwenye eneo la mwisho la wapinzani anakuwa hatari zaidi kwa sababu ya uwezo wake wa kupiga mashuti na kuona sehemu sahihi ya kuwapasia wenzake ili watumie nafasi na kufunga. Ahoua bila shaka ni nyongeza muhimu ndani ya kikosi cha Simba ambacho kinajaribu kujijenga kikiwa na vijana wengi na wazoefu waliopo. Nishati ya kutosha anayo kwa sababu ana miaka 22, anakwenda kukutana na vijana wenzake. Fikiria kuna Joseph Budo Mutale, lakini kuna Ladack Chasambi, kuna Edwin Charles Balua, halafu kuna mwamba huyu Ahoua. Itakuwa vipi? Bila shaka atatekeleza vyema kile ambacho Simba wanatarajia kutoka kwake, akirudia kiwango alichokionyesha msimu uliomalizika kule nchini Ivory Coast, na ikibidi akiongeze kwa sababu anatoka katika ligi kuu namba 11 barani Afrika Ivory Coast, anakuja katika ligi kuu bora namba 6 barani Afrika. Anatoka Stella Club, timu ambayo haimo katika orodha ya vilabu bora barani Afrika kwa mujibu wa taratibu za CAF. Anakuja katika klabu ya Simba ambayo ni timu namba 6 kwa ubora barani Afrika. Ingawa yeye ni mgeni Tanzania, lakini ana wenyeji wa kutosha waliotoka katika ligi kuu ya Ivory Coast. Anamkuta Stephane Aziz Ki, anamkuta Peodoh Pacome Zouzoua, kuna Kouassi Attohoula Yao, lakini ndani ya Simba kuna Aubin Kramo. Bila shaka ni yeye tu sasa kutimiza kile ambacho wana Simba wanakitarajia. Huenda akafanikisha kile ambacho Simba wanatarajia na yeye pia na management yake binafsi. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.